Niweze kuwaruhusu kwa njia ya mikono tafadhali. Karibuni. Kwa upande huu ni kiongozi wetu wa youth wa kanisa hili, naomba aweze kusimama ajisemee majina yake.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good And all the time.
All the time. God is good.
Amen. Kwa majina naitwa Munene Eric. Tuzidi kubarikiwa pamoja.
Okay, asante. Naomba huyo mwingine amefuatana na yeye, ndugu yetu Jeremy, salimiana, tujulishe haya majina mengine.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Kumano. Kawe. Marieta Jeremy kuma Tharaka, lakini nturite Meru ino nene karibu nthiite kuthiria miaka 4. Koguo Mwathani wetu ni mwega, ndetirie riitwa riria nkinyire Kianjuri, na ino tukaritaniria ngugi. Ngai natutharime.
Amen. Jeremy, hujatuambia majina mengine.
Oh, Jeremy, mbitagwa Jeremia Munyoki Ndatho. Ndatho baba.
Okay. Asante Bwana Ndatho Jeremy. Hiyo jina Munyoki nilikuwa nimeitafuta kwa akili ikakosekana. Asante, karibu sana. Alafu kuna ambaye amefuatana naye, Elder Moses, simama usalimiane.
Kanisa la Mungu nawasalimu, hamjambo?
Hatujambo.
Maranatha. Muweze kubarikiwa.
Kwa wageni hujasema majina yote.
Kwa majina anajulikana kama Moses Kaimenyi wa Nkanata.
Okay, asanti. Ambaye ako mbele yetu ndiye mgeni mnenaji wa siku ya leo. Kwa wakati huu sitamsimamisha, lakini naomba wafungie mkono. Okay, asanti. Next ni ndugu yetu Kim, salimiana.
Praise the Lord of the Sabbath.
Amen.
Naitwa Nicholas Kimani. Barikiwe zote.
Amen. Unamwambia aje?
Karibu sana, tunakupenda na uishi milele.
Penda nchi milele. Pale mwisho tuko na Mwiti kutoka Nazareth, naomba pia simame asalimiane.
Kanisa nawasalimu tena, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina ni Franklin Mwiti Kiambi kutoka kanisa Nazareth.
Mnaambia Mwiti aje?
Karibu sana, tunakupenda na uishi milele.
Asanti. Pia tuko na fundi wetu wa mitambo Roni, naomba asimame asalimiane.
Happy Sabbath.
Happy day, happy Sabbath.
Happy day. Kwa wageni naitwa Aaron Mwiti.
Nami ninaongea nanyi kwa majina ni Edward Kino. Bwana Yesu asifiwe. Asanti, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tutapata somo kutoka kitabu cha Second Chronicles, Mambo ya Nyakati. Second Chronicles chapter 33 verse 12. Hata alipokuwa katika taabu, akamsihi Bwana Mungu wake, akamnyenyekea sana mbele za Mungu wa baba zake. Tutasoma kwa Kizungu. And when he was in affliction, he besought the Lord his God and humbled himself greatly before the God of his fathers. Bwana Yesu asifiwe.
Tusimame na wimbo namba 118. Chorister Listen.
Nilipotoka kabisa, tuimbe.
Nilipotoka kabisa, sasa narudi.
Sasa narudi, mwenye uchungu na tubu, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Nimechoka maovuni, sasa narudi, pendo lako lanivuta, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, ndilo tumaini langu, sasa narudi. Yesu alinifilia, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Damu yake yanitosha, sasa narudi, unioshe kenye kenye, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani.
Asante kwa njia ya kunyenyekea, tutapiga magoti pale tuna uwezo tuweze kupata ombi. Tuamini na tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, mtakatifu, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, hata sisi tu viumbe vyako tunakuja kwako tukikushukuru na kukutukuza kwa sababu ya wema wako. Kwa ajili ya ulinzi wako umetulinda katika siku nyingi zimepita nyuma yetu tangu kila mmoja wetu alipozaliwa, na la pekee ukaona ni vyema ukatupea wokovu uliotoa msalabani, uliomtuma mwanako akatoa msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Ndipo tulipo hapa katika kanisa hili tukiwa na matumaini ya kwamba hata kama tu wenye dhambi, umetusamehe, umetuokoa na utakuja kutukomboa na kututoa katika dunia hii ya dhambi tuweze kufurahi pamoja na wewe. Asante kwa sababu ya upendo wa pekee ulioonyesha kuhurumia wanadamu wenye dhambi kama sisi. Baba, nasi katika shughuli zetu za maisha tumetembea hapa na pale, tumeongea, tumefikiria na tumeona tukakutenda dhambi. Baba, tunaomba uweze kutusamehe, uweze kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Katika kanisa hili kuna watoto wadogo, kuna wamama, wazee na wazee, tunazidi kuwaweka mikononi mwako. Rika yote Baba, uweze kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Kwa njia pekee tuweze kusahau mhudumu wetu atakayesimama mbele yetu kwa muda mrefu kunena neno lako. Tunaomba Mungu uweze kumtumia kama chombo unene makuu na ya maana katika maisha yetu ya kutuweka tumaini. Kwa njia pekee tuweze kukosa Katikati yetu mmoja wetu ama mwingine alisiye katika afya, tunamweka mikononi mwako. Kwa huruma zako Baba, mponye, uweze kumrudishia afya yake na sifa na shukrani zikurudie. Na wengine hawakuweza kufika, wako manyumbani, na wao waandae pamoja nasi. Tubariki kila mmoja aliyeingia katika mlango huu ili tuweze kubarikiwa na kuandaliwa kwa ajili ya ufalme wako, na ni kupitia kwa Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Happy Sabbath, happy day. Wanaohusika kwa kukusanya zaka na sadaka waweze kusimama ili tuweze kupata ombi. Asante. Hebu na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, uliyeziumba mbingu na nchi na chemchemi za maji, na pia sisi ukatuumba, tunalitukuza jina lako. Wewe pekee ndiye unayestahili kuabudiwa milele zote. Wakati huu tumekusanyika katika ibada hii, hii ikiwa ni mojawapo ya ibada katika utoaji wa zaka na sadaka. Bwana, tunaomba neema yako utusaidie tunapokutolea tuweze kutoa kwa uaminifu, na wengine ambao tumeelemewa kuwa waaminifu, utusaidie, utuondolee vikwazo ambavyo vinafanya tuwe watu ambao sio waaminifu kwako, na pia wale ambao wanatoa kwa uaminifu, zidi kutupa nguvu, zidi kutushika mkono na tukutazame wewe siku zote, maana wewe ndiye chanzo wa chochote tunachokihitaji, maana pia sisi ni mali yako. Pokea sifa na shukrani na utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye haki yetu. Amen. Okay, wanapoendelea kufanya huduma hiyo, tutawakaribisha wanakwaya waje waweze kumsifu Mungu kwa wimbo. Karibuni wanakwaya.
Mungu Baba tusaidie, wagonjwa Baba watuponye, wapate majibu yenye tutapewa tuishike Baba. Sisi ni watoto wako Baba, hata mwalimu atufunze tuishike hayo machache tukiomba na kuamini.
Naambia mtoto huyo aje. Shine, shine.
For Jesus every day.
Asante, nashukuru.
Unapendeza sana.
Nataka kuwapea hadithi kutoka kwa Biblia. Na hadithi kichwa yake inasema don't forget to say thank you. Don't forget to say thank you. Nataka kuwapea hadithi kutoka kwa Biblia. Simameni hapa tu. Nataka kuwapea hadithi kutoka kwa Biblia ambayo inazungumzia the 10 lepers. The 10 lepers. Ama wale wana ukoma 10. Na wale waliokuwa na ukoma wale 10 walikuwa wanaishi vibaya. Halo? Watoto tuko pamoja? Walikuwa wanaishi vibaya. Ukoma ulikuwa ugonjwa mbaya na walikuwa wanatengwa na society. Walikuwa wanatengwa, wanakaa mbali na nyumbani. Wangapi wangekuwa wanapenda kutengwa na familia zao? Kama ni mzazi anakuambia wewe, hapana, ukiwa na huo ugonjwa huko kona ya nyumba, huko kona ya shamba, huko mwisho ndio utakuwa unakaa. Unajengewa nyumba yako huko unakaa. Walikuwa wanatengwa, Ukiwa na ukoma. Ukoma ulikuwa ugonjwa mbaya, ulikuwa unakukatakata sehemu ya mwili kidogo kidogo unakukata. Ukiamka asubuhi unakuta mkono umeanguka. Ukiamka asubuhi kidole ya mkono ya mguu inaanguka. Hiyo ndio ugonjwa ulikuwa unaitwa ukoma. Sasa kwa sababu walikuwa wanatengwa, walikuwa 10 kwa hiyo kijiji. Halo? Sasa walikuwa wanakaa mbali na watu, na chakula chao walikuwa inafungia sahani ilikuwa zinafungiwa kamba. Wanaleta leta hapo, wanaenda wanawekewa chakula hapo, wanavuruta na kamba, wanafanya nini? Wanakula. Si eti wakuja karibu. Nani angependa kutengwa hivyo? Eti mami yako hataki kukuona, hata kukaa karibu na yeye hapana. Ulikuwa ugonjwa mbaya. Sasa siku moja Yesu alikuwa anapita. Nani alikuwa anapita? Yesu wa Nazareti. Na watu walikuwa wanasikia habari ya Yesu eti anaponya. Na wakasikia habari Yesu anapita kwa umbali, kelele, Yesu Nazareti, Yesu Nazareti. Wakasema sasa huyu Yesu lazima tumuone, iwe nini iwe nini, kwa sababu walikuwa wanaambiwa mkitangamana na watu siku hiyo ni kuwa, mkikuja karibu na watu ni kuuawa. Sasa wakasema iwe iwe liwalo, lazima tutaenda kumuona nani? Yesu. Wakashikamana kwa umoja, wakaenda. Wakasikia sauti Yesu anapita kwa barabara, wakaanza kulia kwa sauti, Yesu mwana wa Daudi, turehemu. Yesu akawahurumia kwa sababu walikuwa desperate, walikuwa wanakaa vibaya. Yesu akawahurumia, akamwambia mmepona, endeni mkajionyesha kwa makuhani. Na ndio hivyo wakatoka wakaenda wakajionyesha kwa makuhani. Kumbe ule ugonjwa ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa umeisha. Wakapona kabisa, wakawa kama watoto wadogo, sura, ngozi, miguu, mikono, wakafurahi. Si hata wewe ungefurahi? Ungefurahi. Wakafurahi, wakatoka huko wakaanza kuinteract sasa na familia zao. Wengine wakarudi huko wakiwa na familia, wakiwa na ruka baada ya kuonekana wamepona ugonjwa. Sasa kuna kitu moja walikosa. Halo watoto, halo, kuna mwenye. Sasa kuna kitu walikosa. Mmoja ndiye alikumbuka, na hii mambo nimefanyiwa hivi, si inastahili kwenda kusema asante. Akaenda akamtafuta Yesu mahali alikuwa anapatikana, akaenda akamuona, akamwambia Yesu, si uliniponya? Nataka kukuambia asante. Akaanguka miguuni pake akamwambia asante, thank you. Akamuuliza Yesu, akamuuliza, si naona kama mlikuwa wengi, mlikuwa kama grupu? Akamwambia ndio. Na wengine wako wapi? Mlikuwa kama 10 hivi, si ndio? Wengine wako wapi? Mimi sijui. Akamwambia nenda na amani. Swali linakuja hivi kwa watoto. Nani alifanya vizuri hapo? Ni wale 9 ama ni wale yule mmoja? Yule mmoja. Kwa kufanya nini? Kwa kusema nini? Kwa kusema asante. Title yetu ya story ilikuwa inasema? Ilikuwa inasema? Ilikuwa inasema don't forget to say, ama usisahau kusema asante. Baada ya kufanyiwa kitu, ukinunuliwa kitu na mami, kama amekuletea kiatu, sema thank you mom, thank you dad. Wangapi wamefurahia hii story? Nani atatuambia tufunge story? Nani? Wewe? Kuja.
Fungeni macho tuombe. Mungu Asante tunaombea kuna hospitali, kuna watu walikuwa wanataka kuona hii siku lakini hawajapata siku tumepata Mungu kufanyia. Hiyo story tumepewa tujue kumshika Mungu. Asante tunaombea tukienda pia manyumbani tufundishe wenye wajakuwa shuleni au kanisani. Mungu asante na kuomba amini. Amen.
Unasema aje kwa hadithi? Asante. Mungu awabariki watoto.
Uweze kunisaidia kumkaribisha Wangapi? Karibu sana mnenaji, uendelee. Ndugu Vincent, tuambie yale Mungu aliyo kutumwa naye. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Amen. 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 Men of impact. Unasimama juu na you punch on the air. Unasema men of impact. AMM, men of impact. You cannot be a man of impact while seated. So AMM, men of impact. Mungu wetu atubariki. Tuombe. Our loving Father and our God in heaven, once again I approach your holy throne because it is where I obtain mercy and grace in a time of need. I bow before you this afternoon, my Father and my God in heaven, as a sinner, because that is the only problem that I have. Please forgive me my sin. Even as I'm going to deliver your message to your people, may the Holy Spirit direct all parts that are associated with my speech, so that I speak only that comes from you, my Father and my God in heaven. Cleanse my lips so that, Lord, you may be glorified and uplifted as I decrease, my Father in heaven. Thank you so much this afternoon. Give me the message to deliver to your people that will bring impact to these congregants, Lord. Thank you because we are in the holy hours of the Sabbath, and I pray that, Lord, you continue being with us as we get blessed in this holy day. This is my prayer in Jesus' name. Amen. Masaa yameenda na sijui, lakini kuna mambo nimeobserve. Niko mtu mwepesi wa kuobserve mambo mengi. And it's part of learning. Ni njia moja ya kujifunza. Wana wa Mungu, tumefika wakati ambapo tunahitaji Yesu kuliko wakati mwingine wote. Amina. Ni vizuri tu niseme majina yangu, naitwa Elder Vincent Miruka Maoni, na nimekuwa maeneo haya ya Meru takriban sasa miaka 9, that is from 2016, na nimekuwa pale maeneo ya Igembe karibu miaka 7, thereafter nikakuwa maeneo ya Buuri East. Kwa sasa naona ni mwaka as from 2022, so ni miaka 3 sasa naelekea. So that makes a total of 9 years, miaka 9 nikiwa hapa Meru. Vincent ni elder pale kanisa la Tutu, na pia ni msaidizi wa mchungaji katika district ya Ruiru. Wangapi wananisaidia wananikaribisha hapa? Wangapi wanaendelea kunikaribisha hapa? Hebu nione kwa mikono. Angalia, kuna watu wako na wivu, hawataki kuinua mikono. Angalia vile kuna watu wako na wivu. Kwanza kabisa shukrani kwa zangu zimuendee Elder Hosea, alinipigia simu na akasema kwamba mko na Adventist Men Ministries Sabbath, na aliponipigia simu na tukawasiliana, wachungaji wakawasiliana, Kwa utaratibu wa kanisa nikaweza kuitikia mwaliko huo. Na leo nimeletwa, Mungu amenileta, amenifikisha hapa. Bwana asifiwe. Tabu yetu tu ni kidogo tu, huwa hatuitikii tunaposalimiwa. Watu wanakuja kwa sababu kama kuna siku ya furaha, siku ambayo unakula mochabati na mung'ao, na unakula nini ingine, na unakula getheri, mnakula nzenga ile nzuri. Ilikuwa ni siku, inakuwa siku gani? Siku gani? Kwa hivyo si unaona siku hii ni siku nzuri? Huwa naambia watu I am a Meru by association. Because Meru nimekaa, I think Meru sasa natoshea. Haleluya. Na Meru ni watu wazuri kwa kweli. Haleluya. Ingekuwa ni wale watu wa nje wangesema amina kubwa sana. Haleluya. Tusikae mpaka mdomo uweze kuvunda. Hautamki neno lolote, hausemi jambo lolote. Unakuja kanisani, kwani Wasabato wanakaaga hivi? Yaani wanakaa kama wamenyeshewa. Wamekaa kama kuku yenye imeletwa kwa boma ya mtu mwingine ambayo ni kuku mgeni. Sasa watu wanakaa tu. Watu wa Mungu ni watu wachangamfu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kukutana na Yesu. Nasema kwa moyo mzito sana. Unapokutana na Yesu, Yesu anakubadilisha. Kama ulikuwa mtu ambaye unadharau wengine, Yesu anakubadilisha. Unakuwa mnyenyekevu. Hata ukiwa na cheo gani, unakuwa mnyenyekevu, maana tunajua aliye mkuu ni nani? Jemedari wetu ni nani? Ambaye ni Mikaeli. Mikaeli. Napenda audience ambayo ni yake. Nataka kushukuru uongozi wa kanisa hili, maana uongozi huu nimeona ni uongozi mzuri, na uongozi mzuri unatoka wapi? Unatoka kwa Bwana. Na nataka pia kushukuru watoto wetu waliimba hapa. Shalom Saba. Kuna kitu waliimba hivyo, si kweli? Nani alisikia hivyo? Mimi nilisikia. Shalom.
Saba.
Mimi nataka active audience. Walikuwa wameimba hapa vizuri, hapa kwa mimbari, hapa kwa mimbari. Pia nataka kushukuru kwaya yetu pia imeimba hapa. Si ni kweli? Wakasema upendo wa agano. Ama mimi nilisikia vibaya. Na kwaya hiyo ikanifurahisha, maana it cut across. Iko na wamama, iko na vijana, iko na niliona sampuli ya watu wote. Hilo lilinifurahisha, lilinitia moyo. Na Mungu awazidishie mzidi kumwimbia, maana hamwimbii mwanadamu, namwimbia Mungu. Amina. Pia nishukuru nyinyi wote congregants, washiriki wetu wote, kwamba sisi tuko katika vita, na vita hivi si vya mwili na nyama, ni vita juu ya pepo wa ulimwengu wa kiroho. Hata hapa tulipo, shetani anajipenyeza na anakuja kukaa na watu wa Mungu. Analeta usingizi, analeta fitina, analeta mambo mengi ya kuharibu umoja wa kanisa. Lakini nataka niseme hivi, nimekuja kuleta neno la tumaini kwamba Yesu akiwa upande wetu, nani wa kutushinda? Kuna anayeweza kutushinda? Kwa hivyo nawashukuru sana, na nimepata if I forget, nilipewa salamu na mke wangu, tuliwasiliana asubuhi, maana hatuko pamoja naye kwa sababu anatafuta kidogo na mimi kidogo, sote tusukume watoto na tusukume injili ya Kristo. Haleluya. So hatuko pamoja naye, nimekuwa nyumbani for the last 3 weeks. So hata vile nimekuja sijaingia kanisani mwangu pale, nimewasiliana tu na wao na nikapanga panga tu, maana nimekuwa nyumbani for the last 3 weeks kutoka siku na nimerejea Sunday. So nilikuwa na sabato kama tatu pale nyumbani kule nilikozaliwa, lakini huwa nasema mimi ni Mmeru, maana napenda Wameru sana. Na hata Mungu ni wa maajabu, amenipa neema kubwa. Nimekaa eneo hili la Meru miaka 9 na labda naendelea kukaa. Haleluya. Wangapi wanasema niendelee kukaa Meru jamani? Wakati wangu haujaisha, bado nitaendelea kukaa hapa na nitaendelea kumfanyia huyu Mungu kazi. Mahali popote nitakuwa, nitahakikisha jina la Bwana limeinuliwa. Haleluya. Hata kwa mataifa.
Watu ambao hawajaweza kumjua Mungu, watu ambao tunadhani kwamba hawatafikiwa, utamfikia namna gani? Niliambia Mungu hakuna asiyeweza kufikiwa wakati Mungu wetu ameweza. Nyinyi tu ndio mnajidharau. Waadventista tuko na nguvu za kiungu, tuko na nguvu. Lakini wakati mwingine hata unaona mazishi inapofanywa, wakati mwingine watu wakiulizwa hapa kuna watumishi wa Mungu, wewe unaona tu watu wengine wa dunia wanatoka. So tokezee kama amiri jeshi wa Bwana. Tutokezea, toa neno hapo. Si lazima useme kuhusu Sabato peke yake. Toa maneno fulani ambayo yatachochea mioyo yao ama mawazo yao katika kurejea katika kweli ambayo ndio kweli inayotuweka huru katika Kristo. Tusiwe watu wa kuonekana kuonekana hivi, yaani uko ama hauko. Simama, jitokeze na ufanye kazi ya Bwana. Kuna wakati nilipokuwa nakuwa, kulikuwaga na advert, sijui kama wale wadogo wanaweza kosa kuwa hawajui mzee. Kulikuwa na advert ni yaani kulikuwa na tangazo fulani kwa redio ilikuwa ya kiwi. Unasikia, hebu jitokeze, jionyeshe mbele ya, simama kweli mbele ya watu.
Jionyeshe, simama mbele ya watu.
Mlifikia hiyo tangazo?
Mimi nabii,
Watu wanajitokeza mlingano. Sasa ujitokeze.
mimi napendeza.
Ujitokeze kama Mwadventista.
Mama.
Haleluya. Mungu wetu ni mwema. Na nashukuru sana. Nashukuru sana maana popote mimi nilipo nataka kusema neno la Mungu.
Amen.
Mambo mengine haya, hata uwe na vitu vingi katika dunia hii, uone kama utakuwa bila Yesu, hivyo vyote ni bure. Amina. So ni vizuri twende na unyenyekevu wa Mungu. Mungu mwenyewe atatuinua. Haleluya. Watu wajizoeshe kusema amen. Ni hiyo watu wajizoeshe. Mimi niko, watu watajizoesha hivi. So tumeweza kusomewa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 33 mstari wake wa 10 na ngapi? 10. Na tukaimba wimbo nambari 110 na ngapi? Nilipotoka kabisa. Sasa nafanya nini?
Narudi.
Narudi. Hebu tusomewe tena katika Kiswahili hiyo fungu ya Chronicles, hiyo Mambo ya Nyakati. Natumia Kiswahili ili Mungu, Roho wa Mungu atanielekeza ili tutaweza kuelewana kabisa. Aya, ningekuwa nimesomewa. Ndio nimesema watu jitokeze, simama, hivyo hivyo, si mambo ya kulegea legea hapa, kulegea legea, kulegea legea. Aha.
Nasema hata alipokuwa katika taabu, akamsihi Bwana Mungu wake, akajinyenyekeza sana mbele za Mungu wa baba zake.
Na
13.
Huyu ni nani ambaye aliyekuwa na hata alipokuwa katika taabu akatokea, vile nimewaambia, akasimama mbele za nani? Za Mungu. Alipokuwa na taabu, nataka kuzungumzia mtu, maana tuko siku ya kina baba ama siku ya AMM na inaanza hata wa vijana wadogo, Adventist Men Ministry, na tukasema we are men of impact, na nikasema hivi, ninazungumzia mtu ambaye aliyekuwa anaitwa nani? Manase. Alikuwa anaitwa nani? Manase alikuwa ni mwanamume. Na hapo mimi nimekuja vile kitabu cha Proverbs, yani Methali 27 mstari wake wa 17 inavyosema, as iron sharpens iron, so a man sharpens another man. Naisoma hapo. How can you sharpen? Utanoa mtu namna gani? Chuma kile ambacho kinanolewa, kile kinanolewa na kile yani hiki ni chuma kinanoa chuma kingine. Ni kipi kinafaa kuwa heavy kidogo? Kile kinanoa, si ndio? Ndio kiweze kunoa chuma kingine. Na ndio sababu katika kitabu cha Proverbs chapter 27 verse 17 nasema, as iron sharpens iron, so a man sharpens another man. Sijui ni nitaweka hadi kwa Kiswahili hiyo, sina hiyo lugha vizuri, lakini Kiswahili ni lugha tamu na yenye nayo ienzi sana, lakini mambo mengi za wakati mwingine yanaandikwa katika Kiingereza. Lakini nataka kusema hivi, Manase, kama unanifuatilia, Manasseh was bad.
That is my topic. Manasseh was bad. Kwamba Manase alikuwa nani? Mtu mbaya, mtu mooi. Kimeru tugaga katugaga Kimeru.
No muntu umwe.
Ti uguo andu betu ata tugaga Kimeru.
Muntu umwe.
Mtu mooi, ali mtu mooi buru. Buru buru buru. Lakini nataka tuangalie huyu mtu mooi ni aje alibadilika alipopotoka, sasa amerudi, na alirudi aje? Manasseh was bad. Na sababu tumekuja kunoana kama Adventist Men Ministry, tunataka tunolewe ili tukue sawasawa kwa kazi ya Bwana. Unaweza kuwa jana na juzi na maisha yako ya utotoni na ujana hayakuwa maisha yanamfurahisha Mungu. But nimekuja kukupatia one message ama ujumbe mmoja kwamba kuna time ya kujikomboa. Haleluya! Utaweza kujikomboa leo na maisha yako kuendelea mbele, yawe ni maisha ya kumtukuza Mungu. Now, unaposoma kitabu cha Second Kings, nataka tusome polepole. Baadhi tukathoma na hawa tukathoma hata batendete kuthoma etoke rwa Murungu bawe shauri yenu but narwa tukathoma tumenye natia muntu huu wetwa o Manase natia kare natia thithagia mantu yale twathithagia ni mantu ya Murungu kana ni mantu ya unanipata, unanielewa?
First one. Eh. Eh.
Ukongwata kwega nitachanganya hizo lugha kulingana na vile Roho wa Mungu atazungumza.
Tukugwata.
Wapendwa, nataka kusema ya kwamba unaweza kuwa mwanaume lakini you are failed miserably. Lakini nimekuja na ujumbe hivi kwamba it is not too late, kwamba si hujachelewa, hujachelewa. You can start again. Unaweza kuanza tena, unaweza kuanza nini tena? Hebu tusomee tusomee Wafalme wa Pili. Nataka Wafalme wa Pili msikie, na wale ambao mtaenda kusoma zaidi, soma kitabu kinaitwa Patriarchs and Prophet, muweze kujua mambo haya. Mambo haya hatuyatoi hivi hivi, Mungu anatuletea. Nataka tu unisomee Second Kings chapter 21, usome verse 1. Mmoja asome Kiswahili na mwingine Kimeru. Sijui toka goma na hapo. Hakuna hii mambo ya mchezo mchezo. Watu kukaa tu hivi, tumekuja hapa ni kusoma, tumekuja kujifunza neno la Bwana. It is divine service.
Wafalme ni wa Pili
21 mstari wa kwanza.
21 mstari wa kwanza inasema, Manase alikuwa na umri wa miaka 12
Nataka mnifollow, follow me, follow me. Manase wakati anaanza kuchukua hatamu za uongozi alikuwa miaka mingapi? Mmesikia? 12. Na alirule for 55 years. You can imagine a bad person ruling for the long. Yaani unaweza fikiria mtu ambaye ni mwovu aweze kuwa katika uongozi miaka mingi. Sikia sasa, sikia tu.
alipoanza kutawala.
Aya, mwanaume huyu alikuwa miaka 12, huyu mwanaume. Sikia huyu mwanaume.
Akatawala miaka 55 katika Yerusalemu,
Mtu mwovu yeye miaka ngapi? 55. You can imagine. Nataka ureflect. Ufikirie.
na jina la mamaye aliitwa Hefiba.
Elisiba. Tuendelee.
Pili, akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, sawasawa na machukizo ya mataifa aliwafukuza Bwana mbele ya wana wa Israeli.
Huyu ni mwanamume. Sikia huyu mwanamume vile alikuwa.
Tatu, kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipopaharibu Hezekia baba yake,
Sikia sasa historia ndio hiyo. Nataka kusikia historia.
akamjengea Baali madhabahu, akafanya Ashera kama alivyofanya Ahabu mfalme wa Israeli. Akajiinama mbele ya Bwana,
Nataka msikie. Unajua kuna wengine huwa, ndio maana mimi wanataka watu wasome. Kuna watu wengine huwa wasomi hata Biblia. Sasa sikia hii maneno.
akajiinama mbele ya jeshi lote la mbinguni na alikulitumikia. Nne, akasijenga madhabahu ndani ya nyumba ya Bwana.
Sikia mtu.
Hapo ndipo alipopanena Bwana, katika Yerusalemu nitaliweka jina langu.
Sikia vile anafanya.
Tano, akajenga Madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni katika behewa mbili za nyumba za Bwana. 6, akampitisha mwanaye motoni, akatazama bao, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utaguzi na uchawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana hata akamkasirisha.
Sikia. Aha. Aha.
7, akaiweka sanamu ya kuchongwa ya Ashera aliyoifanya ndani ya Bwana, ambayo Bwana alimwambia Daudi na Sulemani.
Aha. Achia hapo, wapatie kibarua, watu wakuwe na kibarua ya kusoma baadaye. Wao wasome, maana sisi tumekuja kusoma. Mtakuwa na kibarua muone. Huyu mtu ambaye anaitwa Manase, tumeambiwa alianza kurula akiwa na miaka mingapi? 12. Na tunaambiwa aliweza kuingia katika uongozi kwa miaka 50 na ngapi? 5. Sikia yale mambo ambayo aliyo huyu mwanaume ambaye anaitwa Manase akafanya maovu mbele za Mungu. Ukisoma zaidi unapata alikuwa anafanya, anaua ana wake mwana ndaka, unachukua ndaka unaua, unapatia miungu. Nani amefanya dhambi akafikia Manase? Ukijiangalia umefikia Manase? Na sijui kama tunaelewana. Manase akafanya maovu mengi sana. Kama ni uzinzi namba 1, wizi namba 1, usengenyaji alikuwa namba 1. Na nilipokuwa nikisoma hapo na vitabu vya roho ya unabii nikagundua ya kwamba Manase vituko alivyofanya, mimi mwanadamu hata sijafika pale. Lakini Mungu ni wa huruma. Mungu ni mwenye huruma. Mungu ni mwenye huruma. Na ukisoma sasa Second Chronicles, ukisoma Second Chronicles 33, usome hiyo kuanzia tena moja, utaona hiyo vituko alivyofanya. Lakini kuna turning point. Unaweza kuwa umekuwa mwanaume mbaya sana. Unaweza kuwa umekuwa uko na umeru ndani yako. Watu ya Meru, anto muntu murume aende kupika chakula jikoni. Mtu murume apike. Ali mtu murume ali mtu ali. Kwa sababu haujakutana na huyu Yesu. Ndio mimi nasema zile dhambi ambazo Manase alifanya zilikuwa chukizo unaposoma mbele za Mungu. Anatoa mpaka mtoto kafara. Mtu akauta mwana ndaka, anachukua hivi ndaka anachinja, damu inamwagika. Yerusalemu ikawa ni damu tupu. Watu wa Mungu wale wanaposoma katika kitabu cha Roho ya Unabii, Isaya aliuawa na Manase kwa kukemea dhambi. Wale wachache masalio kama nyinyi ambao mmesalia waliendelea kumshukuru Mungu kama Isaya, lakini walikumbana na nini? Walikumbana na mauti. Na mimi nasema hivi, lazima katika kipindi hiki wanaume wa sasa wachukue hatamu ya uongozi, na wakichukua hiyo hatamu ya uongozi, bila shaka nyumba itatulia ama haitatulia? Itatulia ama haitatulia? Kwa hivyo Manase akafanya mengi sana, lakini najaribu kukata kwa sababu ya watoto. Watoto wanasikia njaa, kuna wengine wanaweza kumeza dawa, labda wengine kuna pressure. Mambo mengi yamekuja wakati huu, so unajaribu kubana. Nataka tu muelewe kile Manasseh was bad. Ali mtu muovu, lakini Mungu wa mbinguni jinsi anavyosema, unajua huyu Mungu si wa kufanya mzaha, au Mungu asemi uongo. Unaposoma kitabu cha Numbers kwenye Hesabu, usome 23, soma 19 kuendelea, hatutasoma maana hatuna wakati. Mungu si mwanadamu aseme nini? Uongo. Titus 1 mstari wa 2, Mungu si mwanadamu aseme nini? Uongo. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni, wapendwa, niko na uzoefu na huyu Mungu. I have experience with my God. Na wewe uko na experience gani na Mungu wako? Unaweza kuwa umekuwa mtu mbaya, mwanaume mbaya, mwenye haambiwi kitu. Watu woni mtu mume. Hali. Mtu mkaa aniambie hivi. Hali. Lakini ukiwa mnyenyekevu, Mungu wa mbinguni atakuinua. Haleluya. Imefika kipindi ambacho ni kibaya sana. Uasi umeongezeka. Na nilipokuwa naangalia somo hili, nilipokuwa nikijiandaa, nikakuja kugundua ya kwamba mimi sijafikia level ya Manase. Wakati nilikuwa nafanya comparison, nikasema mimi sija sacrifice mtoto.
Mimi sijafanya hivi, lakini Manase atakuwepo mbinguni. Haleluya!
Amen.
Na kwa sababu ukisoma Second Chronicles chapter number 33, usome sasa 12, utaona mabadiliko ambayo Manase alifanya nini? Alifanya. Kumbuka Manase alikuwa mtoto wa Hezekia. Na Hezekia alimfundisha vizuri. Kwa hivyo unaweza kufundisha mtoto wako vizuri, shetani akamuingilia baadaye. Lakini kuna kitu kizuri. Biblia inasema katika Methali 22 mstari wa 6, ati mlee mtoto katika nini?
Ndio ipasavyo.
Impasa, na atakapokuwa mzee atafanya nini?
Hata usahau.
Hiyo ndio imenifanya nisimame hivi.
Amen.
Wakati unakuwa unalewa katika njia nzuri, hata uende wapi, hata uende wapi, bado kuna sauti inakujaga nyuma yako wapendwa. Kuna sauti inayokuja nyuma yako inakuambia, kumbuka wewe ni mtoto wa nani? Popote utakapoenda, sauti itakukumbusha. Ukijaribu kwenda kando kidogo, sauti inakukumbusha. Lakini kama mtoto hakupata mafunzo mazuri akiwa mdogo, akikuwa mzee ataendelea na maovu. Lakini kama alipata mafunzo mazuri, ndio sababu nani anakuja anapata. Umesikia wanasiasa wanasema eti ni Damascus moment. Mnasikiaga wakisema hivi? Ah, kwani mimi ndio nasikiaga peke yangu? Hata kwa televisheni wanasema eti imekuwa Damascus moment. Mnasikiaga wakisema Damascus moment? Huwa wanamaanisha Damascus moment, wanamaanisha nini? Damascus, tukisikia Damascus moment huwa tunajua ni nini? Kama mtu mmoja aseme, that is how I preach my sermon. Mtu mmoja aseme, mtu akisema Damascus moment anakuwa anasema nini? Damascus moment huwa wanapenda kurifaa Sauli, si ni kweli? Wakati alipopatana na Yesu, sasa yale ambayo alikuwa anafanya zamani ameyapatia mgongo. Ameanza maisha gani? Ndio unasikia wanasema new creature under new life. Anasema sio mimi naishi tena bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Si wanasema hivyo katika Galatia 2:20. Ati nimesulubiwa pamoja na nani? Na Kristo. Ati sio mimi tena nafanya nini? Bali ni Kristo anayeishi ni wapi? Ndani yangu. Na uhai nilio nao ninao katika imani ya mwana wa nani? Mambo haya sisi tunayasoma kumaanisha ya kwamba lazima wazee ama amen wakuwe na Damascus moment. Damascus moment. Jinsi Manase alivyokuwa. Akakuwa na Damascus moment Manase. Ndio unaposoma sasa hiyo Second Chronicles chapter hiyo 33 verse 13, 12 ilikuwa inasema, nataka mrudie. Aliposoma kuanzia 11 hapo, wakati jamaa amegundua, huyu nimetoka katika upendo wa Bwana. Sasa narudi, sasa niko na Damascus moment, narudi. Sasa Second Chronicles tutasoma, tukasoma mabuku. Utemo sasa. Tukasoma. Second Chronicles chapter 33, ile yenye tulisoma our memory text. Najua naenda hivi kwa sababu hatuna masaa, ninapoangalia masaa yameenda. Watu wengine wanatumia dawa nini nini. Nitawaambia siri kidogo nikimalizia, nitawaambia siri ya kutunza masaa haya. Yanaweza yakatunzwa. Nitawaambia hiyo siri. Siri iko mahali fulani kidogo. Siri iko mahali.
Second Chronicles 33 verse
33 12. Anzia 11 usikie, unajua wanaweza kuwa hawajasoma hapo.
11 inasema, kwa hiyo Bwana akaleta juu yao maakida wa jeshi la mfalme wa Ashuru waliomkamata Manase kwa minyororo, wakamfunga kwa pingu,
Sikia. Akafungwa kwa pingu, sio kwa chain. Endelea.
wakamchukua mpaka Babeli.
Wakati Manase amekataa kusikia sauti ya Mungu, wakampeleka mpaka Babeli, wakamfanya nini?
Hata alipokuwa katika taabu, akamsihi Bwana Mungu wake, akajinyenyekeza sana mbele za Mungu wa baba zake. Akamwomba naye akamtakabali, akayasikia maombi yake, akamrudisha tena Yerusalemu katika ufalme wake.
Haleluya. Hata sisi tukipata Damascus moment, na ni vile tu nataka kukufundisha.
Amen.
Wakati dhambi ilikithiri eneo la Yuda chini ya ufalme wa Manase, huyu Manase, Mungu alisema hivi, wale ambao wanasema Mungu alikuwa amesema nitafanya kitu Yuda, mwenye anasikia umepigwa kofi ya masikio alafu unasikiaga ndi, umeisikia kitu kama hiyo? Mungu akasema tioni kuga, unajua mambo mengi, tioni.
Mungu akasema nitamfanyia Manase kitu mwenye atakuwa anasikia, ni vile tu nimefupisha haya maneno. Mwenye atakuwa anasikia, utakuwa unasikia kama masikio yanafanya nini? Yanakuwa mbona walingwa kofi vizuri kwa masikio, alafu sikia inasema nti. Mungu akasema hivi, hiyo ni utasoma iko, si mambo yangu. Akasema nitamfanyia Manase kitu. Na unajua walipokuja walimfanyia nini? Kwa kifupi, walimtoboa masikio yake. Ah, si nimesema mjisomee. Walimtoboa masikio, wakaweka huku. You can imagine the kind of torture. Wakaweka huku kwa masikio, wakaanza kumvuta. Mpaka wapi? Babiloni, Syria, watu wa Syria. Mpaka wapi? Na wewe utakapokataa, kama ni mwasherati ndio umekaa hapo, sasa umejikita mizizi. Kusengenyana ndio umekaa hapo. Mambo ya kusongesha mipaka hivi, makesi mingi mingi ndio uko hapo. Utavutwa vile Manase alivutwa. Lakini Manase, Mungu kwa sababu anampenda na kwa sababu kitabu cha Lamentation, Maombolezo 3, kwa sababu ya hicho kitabu, hebu tusome. Unajua nafupisha maneno mengine. Lamentation ni Maombolezo 3 mstari wake wa 21. Inasema nini? Mstari wa 21 na 22 pale inasema nini kwa Kiswahili? Maana hapa ndio tutaweza kuelewa.
Maombolezo mstari wa 21 nasema,
3. Ya inasema nini? Sikia sasa. Mungu anazungumza, sikia.
najikumbusha neno hili,
Mimi tu najikumbusha neno moja peke yake.
kwa hiyo nina matumaini.
Haleluya. Niko na matumaini hata kama nimekuwa katika uasherati, nimekuwa katika mambo mengi, mimi najikumbusha neno hili. Mimi niko na matumaini kama Manase.
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii,
Wewe unafikiri umepita nini mara ngapi hujakufa hujaingia huko chini? Ni huruma za Bwana. Ni huruma za Bwana wapendwa. Ndio hujaangamia. Wao unafikiri ulikuwa mwasherati mara ngapi huko na ukapata ukimwi? Ni huruma za Bwana, Mungu amekuweka hai. Ikuwe Damascus moment leo. Haleluya. Ni huruma za Bwana, ni huruma za Bwana. Sikia.
kwa kuwa rehema zake hazikomi,
Rehema. His compassion. Rehema za Mungu hazikomi, ndio sababu zinamuokoa Manase.
ni mpya kila siku asubuhi.
Oh, kumbe rehema za Mungu zinakuwaga mpya kila nini? I wish ungesikia neno hilo. Ungesema amina kubwa sana. Haleluya. Ni rehema za Bwana. Si eti wewe unajua, si wewe ni driver mzuri, si eti wewe kuna kitu umefanya kizuri. Ni huruma za Bwana na rehema za Bwana, haujaangamia leo hii. Haleluya. Tumtukuze Mungu, tujue
Uaminifu wako ni mkuu.
Umemaliza hiyo, si kweli? Hiyo hayo umemaliza. Uaminifu wa Mungu ni nini? Ni mkuu. Kwa hivyo hata sisi tupate our Damascus moment. Mungu anatuhitaji wapendwa. Mungu anatuhitaji. Mungu analia. Ni huruma zake. Unafanya hiki, Mungu anakuhurumia. Unafanya hiki, Mungu anakuhurumia. Lakini itafika wakati, chunga mlango wa rehema usifungwe ukiwa katika unajigaragaza garagaza huko katika dhambi. Mungu anatuhitaji tufanye kazi yake. Haleluya. Lakini unajua hizi huruma za Mungu ni za ajabu. Kama Mungu anaweza sema Daudi, unajua naambia wewe hujafanya dhambi. Hujafanya. Kwa Mungu anaruka ati Daudi amani, anasema ati Daudi, sio mimi nasema. Fungua kitabu cha First Kings chapter 14 verse 8. Sikia vile Mungu anazungumza kuhusu Daudi, na nyinyi vile mnamjua Daudi. Vile mnamjua Daudi, sikia vile Mungu anamzungumzia. Sikia vile Mungu anamzungumzia. Anasema nini?
Wafalme wa Kwanza 14 mstari wa 8 nasema, nikaurarulia mbali ufalme utoke nyumba yake Daudi, nikaurarulia ufalme mbali ufalme utoke nyumba yake Daudi na kukupa wewe, walakini wewe hukuwa kama mtumishi wangu Daudi,
10 mstari wa 8 anasema nini? Naam. Eti nikafanya nini? Aha. Sikia, Mungu anazungumzia kuhusu Daudi. Aha. Ati walakini wewe hukuwa nani?
hukuwa kama mtumishi wangu Daudi aliyezishika amri zangu
Aha. Sikia vile Mungu anamzungumzia Daudi. Mtu ambaye alikuwa muovu. Sikia. Aha.
na kunifuata kwa moyo wake wote, asifanye lolote ila yaliyo mema machoni pangu.
Aha. Haleluya. Umesikia vile Mungu anamzungumzia Daudi? Na sisi tunamjua Daudi njia nyingine. Lakini Mungu anamzungumzia aje? Hao watapatikana mbinguni. Mimi najiuliza kama hao Watapatikana mbinguni na mimi na wewe. Kwa hivyo tukikosa mbinguni itakuwa ni uamuzi wetu. Baadhi our own decision ndio tutakosa mbinguni. Sijui kama mnanipata. Ukikosa mbinguni utakosa kwa kuwa umeamua uende usiende mbinguni. So kile ambacho nachowaomba, Mungu wa mbinguni atusaidie tuweze kujiangalia maisha yetu, tuweze kujua nyakati hizi ni za mwisho. Tusikimbizane sana na dunia, tunataka mengi, tunataka haya, tunataka haya, tukose ufalme wa mbinguni. Mungu wetu ni mwenye huruma. Unaweza kuwa umekuwa katika mambo mengi mabaya, lakini leo nimekuja kukutangazia hivi. Mungu wa mbinguni ako na uwezo wa kukubadilisha na kurejesha katika kundi lake jinsi alivyomrejesha Manase. Amina. Na hata wewe vile watu wamekuwa wakikuona, vile walimuona Daudi wakamuona Manase ni mtu mbaya, Mungu alimuona alipotoka alafu akarudi. Mungu alimuona aje? Mungu anasema huyu ni mtakatifu wa. Kwa hivyo hata na wewe uko na nafasi sawa na Manase, uko na nafasi sawa na nani? Na Daudi. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kitakuzuia wewe kwenda wapi? Okay, namalizia hapa nikisema hivi, sitaki kwenda mambo mengi, sitaki kusema mambo mengi maana ya muda umeenda. Nilikuwa nataka kusema hivi, kama saa 8 nitapata muda ndio tuzungumzie finances kidogo, maana hapo ndio naona changamoto inakuja. Maana watu wetu wanakuja kanisa, na hili nililiona mahali nikasema sitakubali. Watu wetu wanakuja kanisa, mambo watu wanaona tu wakikuja kanisa wataitishwa pesa, si ni kweli? Na pesa ite kuoneka kamo, kambesa ikuoneka babu mwina pesa utekuona kwena thina na endelee tata tukadithia. Sasa ni hivi, Mungu akinisaidia nipate saa 8 nafasi, we will talk about 5 biblical principles, biblical principles ama kanuni za Biblia kuhusu masuala ya pesa. Jambo ambalo ningependelea tu kusema ndio wale unajua kuna watu wengine huwa wanaenda hawarudi. Na mimi nawatangazia hivi, endelea kucheza na Ukristo wako. Wewe enda na usirudi na uko mzima. Wewe enda tu kaa huko jifurahishe na mambo yako. Lakini ujue kwamba Yesu karibuni anafanya nini? Mimi tu ningeomba jambo hili kwamba kanisa la Mungu, maana watu wamesoma elimu ya dunia na elimu ya mbingu, tukue na kitu ambacho inaitwa budget. Ili mwaka mzima unaahidi utapea Mungu nini na unaliombea hilo jambo. Ili hapa katikati ukisikia ni semina, ukisikia ni makambi, ukisikia nini, hautoi. Maana mko na budget. Mmebajetia church expense ni hii, mmebajetia every department wanakuja na proposal kwa church board. Wanaleta proposal zetu ni hivi. Sisi makaribio yetu tutatumia kama wamama AMM we are project kutumia pesa ngapi? Kutumia 20,000. Church board inasema no, we will not give you 20,000. We will give you 10 na nyinyi mng'ang'ane hiyo ingine. That's how kanisa la Mungu linaoperate. And that's how unaweza faulu kama familia kuoperate. You cannot operate your life without a budget. Nataka tu deviate kidogo niseme, maana ni muhimu sana. Tujifunze namna ambayo tunaweza kukuza kanisa, how we can grow our church. Ili nisikuje hapa mimi nikiwa sina kitu. Hapo niseme uongo hata yaani atoaji pesa. Utakomenya? Si utasema? Tutasema fulani atoaji asapotiki kanisa. Si ni kweli? Sio ma? Ati fulani ni mkono. Asapoti kazi ya nani? Tutajifunza zaidi Mungu akipenda akitupatia nafasi. Maana mchungaji wenu Pastor Robert tumefahamiana naye sana. Pastor Robert nikiwa maeneo ya Mutwati, mahali nilipokuwa nikifanya kazi, sijui ni Mungu alifanya, I was moved to this place na yeye akawa moved immediately hiyo wakati. So tunafahamiana naye sana. Pastor Robert tunafahamiana na mapasta wengi. Kwa hivyo ningependa kusema hivi. Saa 8 tutakuja tujifunze kitu kidogo Mungu akipenda. Hiyo ni kulingana na mapenzi ya Mungu. Mungu akipenda tutajifunza hayo, tusaidie hata wazee wasionekane kama ni watu wa kuomba pesa kila wakati. Pesa inaombwa mara moja kama ni Januari, yote kila mtu anaahidi kila atapatia Mungu. Unajua budget ni hii, hii expense ni hii, expense ni hii, pesa hii mpaka mwisho. Kuna kuombaomba. Tunamaliza tunakaa wastaarabu. Amina. Amina. Maana yao nemega. Mokongwata bwega. Mokondomera.
Wangapi wamekuwa wakiniombea nikitoa neno? Mungu awabariki wale ambao wamekuwa wakiniombea. Because kama si maombi yenu, nguvu za giza pia ni mingi, singeweza kushinda. Wale ambao wameniombea, Mungu awabariki. Wangapi wanasema hivi kwamba sisi tumepata Damascus moment? Manase licha ya kuwa mbaya, Mungu alimsamehe. Na mimi licha ya kuwa mbaya, na mimi ni mwenye dhambi kama nyinyi. My only problem is mimi ni mwenye dhambi kama nyinyi. Nahitaji nimuone Kristo kila wakati. Wangapi pamoja na mimi wanasema, mzee, mimi nazoea kuitwa Maoni, hata pale kazini wananiita Maoni. Na napenda hiyo jina, maana iko na maana yake. Wangapi wanasema, licha naomba Mungu, kwa sababu already Mungu ameandika majina yetu katika kitabu cha uzima. Wangapi wanasema pamoja nami, Mungu adumishe majina yetu katika kitabu cha uzima? Wangapi wanasema? Na wengine bado hawasemi hivyo, lakini labda ni kwa sababu zao. Sitaki kusema ni kwa nini hawataki majina yao yadumishwe huko mbinguni. Okay. Kwa sababu hiyo, ningeomba nyote ambao mmeinua mikono muweze kusimama, tuweze kupata ombi, tuambie Mungu atusaidie ili adumishe majina yetu katika kitabu cha uzima licha ya changamoto ambayo tunapitia. Basi watu wananyanyuka wakionekana kama ni wachovu. Mimi sijui ukija kanisani unakuwa mchovu, sielewi, I don't understand that. Nashukuru. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Mungu wetu, naja mbele zako kwa niaba ya washiriki hao wote. Nilikuomba nilipokuwa nikianza Baba kuzungumza na wana wako, nikasema kwamba mimi nishuke na wewe ukapate kuinuliwa. Nikasema kwamba unipe neno na utakase kinywa changu ninene yaliyo ya mbinguni. Hayo yote ambayo nimenena, Mungu wangu, ninaamini ya kwamba yametoka kwako. Na mimi najua ya kwamba Mungu wangu umekuwa ukinitumia kila wakati na unaweza kunitumia tena na tena na tena. Sasa Mungu wangu, ninakabidhi Baba wote ambao wameinua mikono yao na wamenyanyuka katika miguu yao wakisema kwamba udumishe majina yao katika kitabu cha uzima. Mungu wetu, tunataka tukutane na wewe. Manase alikuwa mtu mbaya sana, lakini Mungu wetu, kwa sababu huruma zako na rehema zako hazikomi, ni mpya kila asubuhi, ulimwokoa Manase. Bora tu mtu akiri katika moyo wake kwamba anakuhitaji. Tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji, majina yetu yadumishwe katika kitabu cha uzima. Asante kwa kusikia ombi letu, na Mungu wetu tuongoze katika siku hii takatifu. Tunapoenda lunch na kurudi, Mungu wetu tukuone wewe. Ni katika Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Barikiweni, Bwana awabariki.
Ya lunch, ingawaje tuko nyuma kidogo. Kwa hivyo kwa wageni wetu chakula kiko ya kutosha, msiondoke. Kile tu mtaomba, kama ulikuwa na mpango wa kuondoka usiondoke, hata kama ni wenyeji. Alafu tukiisha tu kukula turudi kwa wakati. Naomba wale walikuwa na mpango labda kutokuingia saa 8, naomba baada ya lunch sipatikane nje, sote tuingie ndani. Hivyo naomba mama yao asimame aombe chakula.